Bondia Hassan Mwakinyo anatarajiwa kurudi ulingoni mwishoni mwa mwaka huu, yaani Disemba 30, katika visiwa vya Zanzibar kupigana na Marekani Peter Dobson wakigombania mkanda wa WBC International Superweight. Akizungumza na wanahabari jijini Tanga, mwandaaji wa pambano hilo Shomari Kimbau amesema kuwa pambano hilo litafahamika kama The Royal Boxing Tour, ambapo amesema kuwa ni wakati sasa wa waandaaji wa mapambano ya ngumi za kulipwa hapa nchini kuhakikisha wanaleta mabondia wenye hadhi kubwa duniani na kucheza na mabondia wa hapa nchini, na kubainisha kuwa Mwakinyo akishinda pambano hilo litampandisha hadhi na kufika nafasi ya 10 na kuwa kati ya mabondia 10 bora duniani. Kwa upande wake, Hassan Mwakinyo amesema kuwa anasikia faraja zaidi kuwa kati ya Watanzania wa kwanza kupigana visiwani Zanzibar mara baada ya kurudishwa mchezo huo na kuahidi kufanya vizuri kwenye pambano hilo. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Frankie Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Ili tukio ambalo limetukutanisha leo hapa litakuwa ni tukio la kihistoria. Bondia Hassan Mwakinyo anacheza na bondia kutoka Marekani. Bondia anayecheza naye wanacheza ubingwa wa WBC Silver International. Yaani katika mikanda ambayo ina hadhi, katika mikanda ambayo inatambulika duniani, huu utakuwa ni mkanda wa kwanza kwa Afrika na mkanda wa kwanza kwa Tanzania kuja kugombaniwa. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tunapata challenge katika boxing. Tunapata challenge kwamba mabondia wetu wanashindwa kupata kucheza na mabondia ambao wana viwango vikubwa duniani kuweza kuja kucheza Tanzania. Lakini safari hii tumepata hii bahati. Peter Dobson ni bondia ambaye yuko katika hadhi ambayo inalingana na Hassan Mwakinyo, na hicho ndio ilikuwa kilio chake siku zote kwamba aletewe mtu ambaye analingana naye, na iwapo atashinda basi ule ushindi utakuwa ni ushindi wa kweli kwa Hassan Mwakinyo, na itakuwa ni ushindi ambao utamuweka katika ranking ya mabondia 10 bora duniani, na hiyo itampa nafasi zaidi ya kuweza kumchallenge hata bingwa wa dunia. Kwa hiyo hii nafasi ambayo ameipata Hassan Mwakinyo, mimi kwa upande wangu sina wasiwasi, yani 100% namwamini Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye yuko serious, unapompa jukumu analitekeleza. Yani mimi nina uhakika kabisa kwamba huyu bondia kutoka Marekani akija hapa, huu mkanda unabaki. Yani sina wasiwasi na Hassan Mwakinyo hata kidogo. He is serious when it comes to business, when it comes, yani ikija kwenye ile career yake ya boxing huwa hana utani. Kwa hiyo mimi namwamini na ndio tumekubali kutumia njia zote kumpa hiyo nafasi, na dunia pia imekubali kumpa hiyo nafasi. Na jambo jingine ambalo ni la busara, ambalo ni la kihistoria kwa nchi yetu, Zanzibar tangu nchi yetu imepata uhuru walikuwa hawajaruhusu ngumi za kulipwa. Kwa hiyo ili pambano hili litafanyika Zanzibar kwenye uwanja wa Mao Zedong siku ya tarehe 30 Disemba, na itakuwa ndio mara ya kwanza kuruhusu ngumi za kulipwa Zanzibar. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameamua kujitolea na kuhamasisha mchezo wa boxing kama hapo mwanzo aliahidi kwamba yeye yuko tayari kwenda kucheza Zanzibar katika ufunguzi wa ngumi za kulipwa Zanzibar. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba ili pambano linabeba historia mbili. Linabeba historia ya kwanza ya ubingwa ambao anakwenda kuchezea, linabeba historia ya pili mahali ambapo linafanyika ile pambano la boxing. Linafanyika Zanzibar ambapo wameruhusu sasa hivi ngumi za kulipwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu taratibu zote za awali zimeshakamilika na leo ni siku ambayo tunatambulisha rasmi ili pambano.
Nimekuwa mtu wa kwanza kipaumbele sana kupigania boxing ya Tanzania, lakini pia kama itoshi, nimekuwa mstari wa mbele pia kuchochea ufunguzi wa boxing ya Zanzibar Kuwa sawa na boxing ya Tanzania bara. Nashukuru Mungu katika support ya watu wengi na yangu imekuwa na mchango mkubwa kiasi kwamba hili jambo limewezekana. Na pia ilikuwa ni katika sehemu ya fahari yangu kuona siku moja mimi nitakuwa katika ufunguzi wa boxing ya Zanzibar, kitu ambacho kinakwenda kutokea kweli. Mimi nafikiri sina mengi ya kusema, lakini nashukuru kwa promotion hii, kwa nafasi iliyonipa, na naamini wana imani na mimi kama ambavyo mimi najiamini zaidi wanavyoniamini, na niwatoe shaka tu washabiki wa boxing, wapenzi wa ngumi na wazalendo wa taifa hili ya kuwa nimejiandaa vizuri na niko kwenye maandalizi ya kutosha. Na neno pekee naweza kuongea ni kwamba zitapigwa, yani sio kawaida, tutapigana. Na mazoezi ninayofanya mtu anakosa uvumilivu na baadaye anaamua kuachia mwenyewe. Kwa kama yeye atakuwa amechemshiwa maji ya bendera ya kwao anaweza akakaza, lakini sifikirii hivyo, yani kama anaweza kupiga misiba yangu vile ninavyotaka alafu aendelee kusimama, sio yeye tu. Yani boxer yoyote ambaye naamua nipigane kweli huwa anapigana na mambo yanakuwa vile ninavyotaka. Mara kadhaa tu kuna namna natamani boxers wengi wa Tanzania wangekuwa wanaiga mifano kutokana na sisi, lakini labda pengine uwasilishaji wangu wanaweza kuwa na tafsiri tofauti. Lakini boxing sio sehemu ya ambayo unaweza kuwa unamuongelea mtu kama unamuogopa. Boxing ni mchezo ambao unatakiwa ujiongelee wewe mwenyewe binafsi, kitu ambacho kikifanya ndio unaonekana wewe unaona watu wengine hawafai zaidi yako, lakini sio hivyo.